Vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe kwa mara nyingine katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya teknolojia, masuala ya website, masuala ya application, masuala ya kujifunza vitu vinavyohusu simu zetu pamoja na masuala ya YouTube. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikufundishe kitu kimoja tu. Hiki kitu nadhani haujawahi kukutana nacho, na hata kama umekutana nacho ukuwa unajua kinamaanisha nini. Bwana, hizi ni quotas ambazo zinapatikana katika application moja hivi ambayo tunaitumia kila siku. Quotas hizi zinakuwa zina uwezo wa kukuelimisha, zinaweza zikakufundisha kitu fulani na zinaweza zikakutoa katika sehemu moja kupeleka katika sehemu nyingine na kukufanya ujiamini pia. Quotas hizi zinapatikana katika application ya Pixellab. Kama ulikuwa unafahamu, Pixellab inahusika tu kuedit picha au kuedit graphics pamoja na vitu vingine, lakini Pixellab pia ina upande mwingine ambao unaweza kukufundisha kwa namna moja ama nyingine kwa kutumia quotas hizo hapo ambazo zipo katika sehemu hiyo hapo. Na zipo quotas nyingi sana. Kama hujawahi kuchunguza hilo, basi siku ya leo nitakufundisha jinsi gani unaweza ukazipata hizo quotas na zikakufundisha zikakutoa katika sehemu moja kupeleka katika sehemu nyingine. Ingia katika application yako ya Pixellab. Huo ndio uwanja wa kuedit na kufanya vitu vyako vingine, lakini kwa siku ya leo sipo katika kufundisha jinsi gani unaweza ukaedit, nataka nikufundishe jinsi gani unaweza ukazipata hizo quotas na zikakufundisha kwenye aina hiyo ya kukupa elimu. Njoo sehemu hii hapa ambayo ina kama koma hizo, wanaziita koma, alama ya koma, bonyeza hapo na automatically utapelekwa katika hizo quotas na utaambiwa hapo quotas in English. Unaweza ukachagua lugha yako, kama wewe utatumia hizo quotas kuzisoma kwa Kiingereza au kwa lugha ya Kifrench, utaacha hiyo English kama ni mtu ambaye unafahamu Kiingereza. Pia utaanza kuzipitia hizo quotas ambazo zipo hapa, kama unavyoweza kuona, one may miss the mark by the army. Hapa ndipo katika quotas za motivation. Ukibonyeza hapa unaweza ukaona ni aina tofauti tofauti za hizo quotas ambazo zitakuwa zinajitokeza hapo. Kama unataka za motivation utazibonyeza, kama unataka za success ili zikutoe katika hali ngumu ya kimaisha zikupeleke katika hali nzuri ya kimaisha, utapata hapa quotas za success. Ukibonyeza hapo kwenye success zitakuwa zinakufundisha quotas, wanaita misemo. Yes, kama unaweza nikawa nipo correct na hiyo tafsiri ya quotas, misemo au na how unaweza kusema hivyo. Yes, ndo tafsiri ya quotas. Kwa hiyo itakuwa inakuelimisha misemo mbalimbali ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuelimisha watu kwa njia hii ya kusoma. Kwa hiyo utakuwa unaangalia hizo quotas. Kama unataka ya aina nyingine, labda happiness, ya furaha, utakuwa unazisoma hapo hizo quotas zako zote, na zipo nyingi ambazo huwezi kuzisoma ukazimaliza kwa wakati mmoja, lazima utakuwa unapitia kila mara, unakuwa unaendelea kujifunza zaidi. Yes, unaweza ukatafuta sehemu nyingine quotas gani ambayo unataka kujifunza, labda positively, yani kuweka katika njia sahihi. Ukibonyeza hapo hizo quotas zitakuwa zinakuweka katika njia sahihi, utakuwa unajifunza zaidi. Hizi quotas zimewekwa na watu ambao wamesoma sana, wana elimu kubwa tu. Kwa hiyo ukipitia wewe inaweza kukutoa katika sehemu moja kupeleka katika sehemu nyingine. Yes, kama ulikuwa haufahamu basi njia hiyo hapo nimekuelekeza kwa siku ya leo, mtazamaji wa Big Talent TZ. Uendelee kujifunza sio tu kwa kupitia vitabu, basi unaweza ukapitia application hii ya Pixellab ikakufundisha jinsi gani unaweza ukafahamu mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu wa kidigitali kwa sasa hivi. Application hii sio tu kwa ajili ya kuedit, basi pia inaweza kukusaidia kwa elimu kama hiyo hapo. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza zaidi. Nikuage kwa sasa, tukutane baadaye, usiache kusubscribe.